Ongeza, ongeza kidogo tafadhali.
Alisi piga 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 yule wangu. Nimesimamisha kwa mtoto apate. Iko sawa.
Kazi haishangi. Semeni wangwana.
Wabudu wako nyuma yako.
Sasa hii hospitali mtanimalizia ama itakuwa namna gani?
Tutamaliza.
Mtamaliza lini?
Kwa wetu wako hapo nyuma.
Huko ndiye anajua. Okay. Sasa mimi nimesema so gavana ameniuliza ya kwamba nimsaidie sasa, mahali amefika amelemewa. So nimesema nitatake over, alafu nimalize na ni hand over kwa watu. Tuendelee namna hiyo. Sawa sawa.
Unaenda?
Haya. Basi wananchi wa hapa JM na watu wa Nyandarua hamjambo. Nyandarua Muriega. Basi mimi nimefurahi leo asubuhi nimefika hapa Nyandarua, hapa Ol Kalou kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hawa viongozi wa Nyandarua walinitembelea wakaniambia ya kwamba tuko na hospitali hii ambayo ilianzishwa na sasa mahali imefika inaonekana kaunti imelemewa kidogo. Na mimi nimefika hapa leo ili niangalie, na nimekubali ya kwamba hospitali ni nzuri, na mimi najua hapa Ol Kalou, hapa Nyandarua tuko na hospitali ile ya zamani, lakini kidogo iko chini. Kwa hivyo mimi nimekubali ya kwamba hii hospitali kuanzia next week mimi natuma watu wa national government wa take over this hospital, wajenge, wamalize, tukamilishe ndani ya mwaka moja, alafu turudishe kwa watu wa hapa Nyandarua tukiwa tumekamilisha, tukiwa tumeweka equipment ndani yake, ndio muweze kutumia katika mambo yenu ya kushughulika na mambo ya matibabu ya sehemu hii. Neguo, mnasema hii hospitali tumalize? Huyu gavana wenu alikuja akaniambia, na huyu Faith na hawa viongozi wakaniambia ya kwamba hii hospitali pengine kaunti haitaweza kukamilisha. Na mnajua hii hospitali imeitwa jina ya JM Kariuki na ni kiongozi ambaye alijulikana. Niko na waziri wangu hapa Rebecca Miano wa mambo ya tourism, pigeni makofi. Niko na mjumbe wa sehemu hii Bwana Kiaraho, mpigeni makofi. Niko na George hapa Gachagua, mbunge wetu wa Ndaragwa, mpigeni makofi. Niko na Bwana Kiunjuri pale, mbunge wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi, jirani wenu. Niko na Kimani Ichung'wah hapa, mbunge wa Kikuyu hapa, mpigeni makofi. Niko na huyu PS wangu Bwana Mwangi, PS wa mambo ya sports. Pia nitaenda kupanga mambo yenu ya stadium hapa, na nimekuja na huyu PS wangu aende apange hiyo kazi. Niko na Bwana Mariro hapa, PS wangu wa defense, ambaye sasa atachukua hii hospitali apange, ajenge, akamilishe. Pigeni makofi, si ndio? Niko na huyu mama Faith Museya ambaye ni PS wangu wa mambo ya wildlife. Niko na huyu mungwana chairman Bwana Nderitu Mureithi, chairman wetu wa Kenya Revenue Authority. Sawa sawa. Na niko na Bwana Mushira. Huyu Mushira ni mbunge wetu wa kutoka hapa Oljororok. Nani sijasema jina yake. Niko na William Kabogo hapo, waziri wetu wa ICT.
Niko pale na Mama Mary Muthoni kutoka wizara yangu ya mambo ya afya, na niko na waziri wa elimu pale Bwana Ogamba. Wapigeni makofi. Si mnaona serikali mzima iko hapa kusukuma mambo ya Nyandarua mbele. Kwa hivyo asanteni sana, na hawa wanafunzi wangu wa KMTC, tapanga mambo yenu sijui namna gani. Wewe huyo mama anaitwa Mary Muthoni atapangana na nyinyi watoto wa hapa KMTC. We will see how to assist you to be able to learn better and in a much more progressive way. Otherwise, asante sana, mimi nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Thank you very much.